Guys, we nimeona hizi nyumba zinabomolewa and I have felt it's good to talk about this. Yani, it's very very sad. Ebu angalieni huyu mama hapa venye analia, venye anasema.
Hii si mchezo, hii si mchezo. As you can see, hivi ndivyo tumefanyiwa hivi. It's painful. It's very painful. Ukiona mũndũ akĩaria ũũ nĩ araigua ruo, nĩ ruo rũnene by the way mũndũ kũtharĩrio ũguo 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 nĩguo matiga matwĩka. Mwathani ũrĩ matu-inĩ nĩ arĩmonaga, marĩthũkũmaga nacio ciao ikĩgĩaga marima. No Ruto, Ruto, tũgĩgũthura ni kwanza ta niĩ ndagũthurire, ndagũthurire biũ, ndaumire gũkũ ngĩthiĩ ona Ikuru ngĩthiĩ gũgũthura. Hii ndio mazao. This is what you have done to me. I thought you are godly president, but hivi ndivyo umefanya, hivi ndivyo umefanya. Mwĩrorerei nyũmba ona ndĩninĩte mwaka, ndĩnanina mwaka nĩ yathiĩ. Onako igoti nĩ rĩraugire ũrĩa rĩraugire, ndũngĩaria nao wĩta president, we be given a duration ya kũruta indo, kila kitu, kila kitu. Ngwĩciria nĩ ũrerorera nĩ wakena, uga wĩ mũhoi Ngai, aca we mũhoi ngoma, gũtirĩ Ngai ũhoyaga ona hanini. Mwathani ũrĩ matu-inĩ arokuona. Ũguo nĩguo ndakwĩra. May this information ikufikie, ũigue ũrĩa tũraigua twĩ gũkũ. We ũrauga nĩ ũheanĩte orders, but you don't know the pain in our hearts. You don't know. Ndũngĩtharĩria andũ arĩa angĩ ũgĩtwĩraga nĩ ũraka nyũmba tũrĩhe tax. Hata mimi unataka nilipe tax, nilipe tax nitoe pesa wapi? Na umebomoa. It is just a matter of time. This will come back to you. It will come in a blow.
We jamani, sikizeni hapa. Light to request for urgent investigation on ongoing corruption and land grabbing of East Africa Portland Cement Company Limited. Aha, na hapo kumeandikwa namba, located at Athi River, Mavoko constituency. The land reside to East Africa Portland Cement Company Limited.
Imagine watu wanabomolewa tu hivyo, the hard work, yani ile kazi we watu wangu, na ndio nasemanga it's very very good to be very careful mtu akinunua shamba mahali, cause we siku hizi, acheni niwaambie watu wangu, mambo imekuwa mabaya. Yani watu wanatafuta njia yoyote yenye wanaweza pata nayo pesa, especially kuuza mashamba. Siku hizi, poleni kuonyesha bra yangu. Siku hizi unaona watu sijui ni njaa ama ni nini, yani hawana hata huruma. Imagine mtu unafanya kazi, kama sisi tunafanya kazi huku Arabuni, guy, yeah. Imagine hiyo miaka yote unapata wengine wamespend 10 years mtu akifanya kazi 10 years, alafu unajenga tu kanyumba kako pale. After kujenga kanyumba kako pale, watu ndio hao washakuja, ushabomolewa. For sure, acheni niseme, mi by the way sipendi siasa, sipendi siasa hata kidogo, but mimi acheni niwaambie, sijui Mungu tu atuhurumie. Mi Kenya yetu sijui tunaelekea wapi, especially Ruto ni mtu mwenye yani hana huruma, hana huruma hata kidogo. I thank God mi sikuchaguana, I thank God sikuchaguana, cause kama ningechaguana saizi ningekuwa nasema I wish I knew, heri hata singechaguana, cause imagine ye ako na power. Hii ni kampuni, although pia kampuni it's been owned by Na mtu, but imagine kuna venye tu inaweza side hao watu wanaweza maybe toa pesa walipe hii kampuni, unaona? 'Cause unajua kujenga kitu ushaeka akili zako pale ati utakuwa unaishi hapo na watoto wako na familia yako, ushaeka hizo pesa zote hapo, alafu ndio hiyo ikuja ibomolewe. Kuna venye president yako na nguvu ange consider. Kenya najua serikali Kenya wako na mashamba mingi sana, wako na maploti. Hakuna venye hawangekosa njia ya kutafuta mahali at least hata wanaweza patia hii kampuni. 'Cause serikali najua Kenya kuna part mingi sana za serikali ziko zenye hazifanyiwi kitu. Why not give this kampuni hizo part, hata kama hawa watu watalipa kitu kidogo? For sure, sometimes I look at our president, sometimes mi huwa naona watu huwa anasema na judge, but sometimes just angalieni, he's just heartless. He's just heartless. And I thank God sikuchaguana. Unajua mi hata kuna time nilikuwa nimefika nikafikiria, yani Kenya sometimes, yani ukifika hata hao sasa watu wamebomolewa, wana tu hivi wanasikia tu wanaweza toka Kenya waende na wasiwahi rudi. Kuangalia yani mambo yenye hiyo, hata sijui kama niseme ni madharau ama ni nini. Imagine kubomolewa nyumba, watu wamespend millions and millions of money kujenga hizo pesa, kujenga hizo nyumba, alafu zinabomolewa at once. It's very very painful aki boy. Yani hiyo kitu imenitouch sana. Oh my God, guys, this have happened in Mavoko in Machakos County. Yani watu, wait, nakwambia watu wameumwa. Umeona venye Wavinya Ndeti amelia. Yani mpaka mi nikasikia moyo wangu yani inauma. Nyumba si yangu, but nasikia hata saa hizi nasikia naumwa na moyo. Imagine kama ingekuwa yangu. Unajua by the way, nilianza kuona hizi video jana, but cause yani mi vitu kama hizo zo unifanya yani nisikie uchungu sana, mi nikapita. Saa hizi ndio at least nimeona zina trend sana, nikasema we, let me talk about it. But Mungu tu atuhurumie Kenya. For sure, Kenya sioni kama saa hizi tuko na, tuwezi sema ni president sasa. He's there with the name, but ndani yake hana utu. Tafadhali yake oye, mnisamee, hana utu. Hata kama hao watu walichukua. Imagine hawa ni watu wenye wako innocent. Ukweli wao uliuziwa. Although mtu alikuwa anafaa afanye investigation, but just understand sometimes huwa tuna ile trust. Tunakuanga ati umeweka trust, but unapata umetrust vibaya. Ama umetrust mahali trust haifai kukua. Instead of mtu mwenye ako na akili kama president wa Kenya ahurumie hao watu, ana ile huruma, ana huruma hata kidogo. Yani inauma, inauma sana. For sure, it's not good. It's not good. And I thank God watu wamejitokeza wakiwemo Raila. At least Raila amekuja akaongea. But let me tell you guys. Hii period itaisha. Si ati haitaisha, itaisha tu. And tafadhali watu wangu, it's good to be very very careful nowadays. Yani kuchagua mtu, heri watu wakuwe very careful. Na acheni niwaambie, hata siku hizi sasa, hata tukichagua mtu, usichague mtu ati aende akakusaidie. Wewe chagua mtu tu aende akajisaidia, cause saa hizi si watu wengi wako na hiyo roho. Ati mtu ako na roho kweli cause amechaguliwa juu ya watu, ataenda kusaidia watu. Watu wengi wanaendaga kujisaidia. Unaona, maybe you never know, maybe hata huyo president maybe anaweza kuwa amepewa pesa na hiyo kampuni. You never know. Ha? Ndio amefanya hivyo. But it's really really sad. Mungu tu. Mungu asaidie watu wake, cause Kenya mahali inaelekea saa hizi, ila uchumi ngumu iko Kenya, uchumi ngumu ndio tuko huku Arabuni. Watu wenye hawana huruma. Unajua by the way, mimi nasikianga uchungu sana nikikumbuka mi nilikuwa nafanya kazi Ngara na nilikuwa napata pesa vizuri sana by the way, nilikuwa nauza vizuri, nilikuwa nauzanga movie Ngara. And hii ilikuwanga time ya Kidero.
Kidero tukamchagua. Kidero alikuja Ngara, alikuwa anatusalimia na mkono. Mkono, yani anasalimia hawkers na mkono akiwaomba kula. But acheni niwaambie ile time tulimchagua. Kuingia tu hivi serikalini 2015, 2015. Yeah. Kuingia tu hivi serikalini. Oh my God. Acheni niwaambie 2015 sisi tulichapwa, tulichapwa, yani Ngara kila siku tunatupiwa matear gas, watu walikuwa wanadungwa visu mpaka za matako, kufukuzwa, na sisi tulimchagua. Alikuja kutuomba kula akitusalimia na mkono. But nakwambia ile time tu akanini governor, tulifukuzwa kama umbwa. Na acheni niwaambie, hiyo sisi tulifukuzwa. Uja tulikaa 3 months. Mimi nilikaa 3 months nikienda pale kila siku naenda Ngara, each and every day naenda pale. But sasa unajua kuna ile time utafika uchoke. Mimi nilienda miezi 3. Kila siku naenda. Kwa unajua ni CD, CD naekelea, niko na CD zangu, nimeekelea. Unajua sasa tulikuwa tuna, mimi nilikuwa hawker. So naekelea kwa kale kanini ka meza, naekelea kwa meza, niko na box zangu, naekelea hapo juu. Nilikuwa na ka portable TV, nilikuanga na ufa. Sasa ujue sasa makanjo akikuja na niko na hizo vitu zote, kubeba ni shida. Kubeba ni shida. Sometimes nilikuwa nabeba hizo CD zinaenda zikianguka chini. Mtu mwenye mmechagua. Saa hizi, achani niwaambie watu wangu, msichague mtu ati ndio akusaidie. Mchague tu aende ajisaidie. Mchague, acha tu chaguana aende ajisaidie, but usikuwe na ile akili ya ati umechagua mtu ati akusaidie. Hapana. Mtu kama Ruto hana huruma, hana huruma. Sitakangi kusema hivyo, but saa hizi yani nimekuja kurealize ni mtu mwenye hana huruma, ni mtu mwenye hana utu. Na mimi wenye mnajua uzuri wake na waomba tu mnisamehe. Mi kwangu sasa sioni uzuri wake. I don't see. Munisamehe tafadhali. For sure si poa hata kidogo. It's not good. It's not fair. Imagine hao watu wamefanya kazi miaka mingi sana, wana hustle usiku na mchana na stress. Alafu wanafanyiwa vitu kama hizo. Not fair at all.